Karibu coach kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba, mmesafiri kutokea jijini Mwanza.
Asante. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusafiri upande mrefu na kufika salama jijini Dar es Salaam.
Na kiufundi mnaingiaje kwenye mchezo wenyewe kesho?
Tumekuja kupambana, tunajua tumekuja kucheza na timu ngumu, timu kubwa, timu yenye ubora. Sisi kama Pamba, benchi zima la ufundi na pamoja na wachezaji na viongozi, tunawaheshimu Simba. Tutacheza kwa nidhamu kubwa, ila mwisho wa siku tunataka kupambana ili tupate ushindi na kuweza kusonga katika nusu finali.
Maswali kwa coach, anasema umekuja kupambana ili kuweza kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali.
Wapinzani wenu mnaokwenda kucheza nao ni mabingwa kwa upande mwingine, kwa maana ya uzoefu walionao, lakini pia na wachezaji walionao. Wewe uko pia ugenini, wachezaji wako najua si hawana experience sana kama ilivyo kwa Simba. Mnakwenda kucheza uwanja ambao itakuwa ni mechi ya usiku, hali ya hewa ya Mwanza Dar es Salaam tofauti, lakini pamoja na dimba lile la Taifa ni taa. Vitu kama viwili vitatu hivyo kwa pamoja umevizingatiaje kwa wachezaji wako kisaikolojia?
Kwanza tunakaribia wiki nzima tuko hapa, tumeshazoea hali ya hewa, tunashukuru Mungu kwa hilo. Pili, wachezaji wangu wana morali ya hali ya juu na wanafahamu umuhimu wa mechi hii na wako tayari kupambana ili kupeperusha bendera ya Pamba. Asante.
Swali lingine kwa kocha wa Pamba. Swali lingine kwa kocha wa Pamba. Unakwenda kupambana na timu ambayo inatokea kwenye ligi kuu na wewe upo kwenye ligi inayofuata. Hili pengine unaingia namna gani kwenye timu hiyo ambayo pia ni moja kati ya timu kubwa Tanzania?
Kwanza tunawaheshimu, tunakuja na plani ya kuheshimu wapinzani kwa sababu tunajua Simba ni timu kubwa. Pia tumeshapata experience ya kucheza na timu kubwa kubwa ambazo zimetoka ligi kuu, kama vile tumecheza na Biashara, tumecheza na Azam, tumecheza na Namungo. Mimi na imani wachezaji wangu wana uzoefu wa kutosha kutokana na hizo mechi tatu ambazo tumecheza. Mimi na imani tutafanya kweli.
Nyuma.
Coach, mnakwenda kucheza na Simba ambayo kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup wamekuwa wakifunga magoli mengi sana toka walivyoanza mechi ya kwanza na DTB. Je, kwako wewe binafsi kwenye eneo lako la ulinzi unakwenda kukabiliana na safu ya bora ya ushambuliaji kwenye michuano hii, umejipangeje?
Ndio tunafahamu kwamba Simba ina wachezaji wenye ubora ya hali ya juu, ila tumejipanga kuwakabili sana katikati ili wasiweze kucheza mipira na kupeleka mipira kwenye safu yetu ya ulinzi.
Swali lingine. Coach, tukushukuru na kila